Sasa mimi ni makanika na sign writer. Wacha waseme mimi naitwa the best of Manchei. Sasa hii pombe watu wanakunywaga, lakini sasa wacha iletwe ile smart. Juu pombe haiwezi kuisha, lakini sasa sisi tuletewe ile mzuri.
Kuliendeleaje leo?
Eh?
Leo ni nini
Mimi nilikuwa kanisa. Sasa nikitokea nikaanza kuitwa ati, sasa uko sawa, uko sawa, Manchei uko sawa, Manchei uko sawa. Sasa mimi nikashindwa, sasa hawa watu sasa mimi unaona vile mimi niko smart. Sasa unaona hiyo pombe unakunywa glass mbili.
So after kuulizwa kama uko
Sasa kuuliza kama niko sawa, si ndio? Sasa nikashindwa, ai, na hawa watu wananiuliza namna gani? Kuambiwa ati marafiki zako kuna wengine sijui hawako smart, sijui wengine wako hospitali. Sasa ndio tumekuja kuangalia mwenzetu na hao wengine, lakini tunaomba Mungu awasaidie.
Umewapata?
Mmoja mmoja ninamfahamu kwa sababu ni makanika mwenzetu.
Anaitwa nani?
Anaitwa Yesaya.
Na Isaya akoje kwa sasa?
Hata sijamuona, si yako hapa.
Na mwingine?
Mwingine, hao wengine siwatambui, lakini mmoja ni wetu. Yokozuna sikukunywa. Hapana. Lakini ningekunywa, lakini vile nilienda kupeleka vitu zangu kazini huko, nikaona hakuna haja ya kutenda kuja hapa juu. Nikakunywa hiyo ingine.
Na leo tena ukasema Mungu amekuokoa.
Acha Mungu, acha, kuna Mungu mbinguni. Kwa sababu kuna Mungu mbinguni, unajua kwa sababu nakuambia hivyo, kwa sababu kama singeenda kanisa hata mimi ningekuwa huko.
Hawa wameshikwa, wengine ni marafiki zangu. Mimi nimepigiwa simu nikiwa mbali, nikafikiria nikuje niwaone, manake ni marafiki zangu. Mimi nilikuwa mkunywaji wa hii pombe na ungeniangalia wakati huo ungenipenda, manake hata kilo 20 singefikisha. Sasa naomba nashitikika kwa vile ni kama miaka mitatu ama miaka kadhaa imeisha, watu waliouawa na hii pombe tu hapa Nyahururu wakazikwa pale Siberia, na hakuna action iliyochukuliwa, hakuna watu tulisikia walifungwa kwenye mahali hiyo pombe ilipatikana. Sasa tunaomba serikali na utawala ule uko katika hali katika hapa Nyahururu wachukue hatua, manake sio ajabu mahali watu walikunywa pombe panajulikana, lakini utasikia huyo mtu ameshikwa. Hata kama atashikwa ni siku mbili tatu, aseme hao watu wako wakikunywa katika hiyo klabu yake, walikunywa mahali pengine, manake atatumia pesa kuongana watu wamalizwe na hizi pombe. Kwa hivyo tunaomba serikali ijue vile itafanya, especially Nyahururu imezidi sana, vijana wote wamekuwa kama viwete. Ni hayo.
Majina naitwa Jega Francis, mkaaji wa Nyahururu Town. Mimi yangu nataka kusema tumepatwa na huzuni siku ya leo. Wengine tulikuwa makanisa tukatoka tu tukaambiwa kuna watu wamekunywa pombe, lakini tumezunguka sana, tumewaleta hospitali na tunaona matibabu inaendelea sawa sawa kwa wale ambao walikuwa wamekunywa hiyo pombe, na nasikia tutapata majibu hivi karibuni kujua ya kwamba ni nini kilisababisha hayo mambo kufanyika. Yeah.
Mogoi, Chief Officer for the Department of Health, County Government of Laikipia. And I think as our medical officer has explained, we received 10 patients, 6 are stable, they are in the ward. 3 we've discharged home, 1 succumbed. This is because of illicit brews. So to us, from a public health point of view, is to urge everybody, please take alcohol from a licensed premise. 2, if you're taking alcohol, take licensed alcohol, not alcohol that is locally brewed or alcohol that you are not able to ascertain who the manufacturer is, because alcohol that is ever laced with anything is never safe. It usually contains poisonous substances, and to avoid more deaths, we've got to be careful as we are taking our leisure drinks. The next thing is that if there's anybody out there who possibly took alcohol from the same area, we urge you to come to the hospital because we are not sure of your safety and we do not want to lose anybody else. And thirdly, coming to the hospital does not mean that you are coming to be arrested.
Coming to the hospital means that you are coming to be taken care of and to be treated so that you're okay. Because at the end of the day, you're better off being arrested and being alive than dying in your house simply because you are fearing possibly arrest. Yeah. Already our public health officers are on the ground trying to trace. The police are also on the ground trying to investigate what is going on and who is this who is selling this illicit brew. The second thing, I think you all know that as a county government, we annually license those who are allowed to sell alcohol or alcoholic drinks. So that is going to continue. The third thing is, of course, through our public health and through the other law enforcement agencies, we will also be urging a crackdown on those who are selling illicit brews. Yeah.
So this morning we received 10 patients brought in by the police, suspected to have taken alcohol that is laced with chemicals. We've attended to 10 patients, 6 of whom we've admitted for observation, 3 of whom we have discharged after ascertaining that they are in stable condition. And then unfortunately one of them succumbed. All of them, when they were brought in, they were in fairly stable condition, but only one of them was brought in after already having succumbed. The rest of that will be ascertained with testing, blood tests. We cannot definitively say how much they took. We can only speculate that some of them are taken much higher amounts as compared to the others, depending on their presentations. But the 9 that were still alive, they were in stable condition. According to the police, they were not all from the same area, and some of them were brought at different intervals, having been found in different places. But the majority of them were found in the same location. Yes.
Mimi naitwa Joel Gumo Njoroge. Mimi ni mzazi wa watoto watatu. Mmoja ako form 1, ndio anaingia form 1, hao wengine wako standard 8 na mwingine standard 5. Na sasa mimi siko kazi. Mimi na hustle Nyahururu town. Na mimi mmoja wa wale waliathiriwa jana na hiyo pombe tulikunywa. Na sana sana ile kitu inafanya tukunywe hiyo pombe ni kuwa tuko idle. Kibarua imekosa. Ile kibarua unapata pesa kidogo. Sasa hiyo ma stress na nini unaona sasa wacha ukunywe angalau hata kama ni usiku upate usingizi. Sasa ndio ningetaka kuuliza kama kuna watu wanaweza saidia wengine. Wanisaidie nipate hata kama ni job ndio niweze kulea hiyo jamii yangu. Jana tulienda kunywa pombe vile tu tunaendanga, lakini jana tulienda mchana juu ilikuwa Sunday. Sasa mimi kupiga chupa tatu sijui chenye kiliendelea, niliona tu blackout. Ilikuwa kama saa 6 mchana. Nilijikuta hapa kwa hospitali saa 2 usiku. Hapo ndio niliamkia nikasikia sasa nimeamka. Nikauliza saa, nikaambiwa ni saa 2 usiku. Nikashindwa hata sijui vyenye nilikuja hapa. Sasa mimi niko sawa. Ni kuachana na pombe kabisa. Juu hata hiyo pombe nilikunywa ilikuwa kidogo, sio kama vile nakunywanga. Kwa hivyo niliona kama ni kama haikuwa sawa.
Ukunywa chupa ngapi?
Nilikunywa chupa tatu.
Kwa kawaida unakunywanga ngapi?
Kunywaga 5 6. Ningetaka kama kuna mtu anaweza kunisaidia niwache pombe kabisa kwa njia yoyote ile, anisaidie. Kama kuna mtu anaweza kunisaidia na job niweze kuhudumia hiyo jamii, sababu hata hiyo shosho yao sio ati amekaa poa. Na bibi tuliachana kitambo kama miaka 10 iliyopita.
Juu ya ulevi ama?
Nilikuwa nakunywa lakini sio ulevi ilifanya, ni vile tu watu huwa wanakosana. Na akaenda na sijui anakuwaga wapi. Sasa watoto mimi nalea peke yangu. Shosho wao naye hakai, si kusema ati ako na uwezo. Sasa na vibarua ndio hiyo inakosekana town. Unaenda hata siku 2 3 bila kufanya kazi. Na ile kazi unafanya unakuta Hata wewe mwenyewe haitoshi pesa. Sasa hata unaikunywa unaachana na nini. Tunaenda na mikokoteni, saa zingine kupakua mizigo ya maroli hivyo.
Kwa majina mimi naitwa Kariuki. Nafanyaga kazi ya kibarua, na jana niliona kitu yenye sijai pata ya mara ingine kwa pombe. Juu nilikunywa dakika ya mwisho nikajikuta hospitali. Sasa naweza omba kama naweza pata msamaria mwema, hii kibarua ya kubahatisha bahatisha ile masaa mingi unakuaga tu umeketi, hunanga kazi. Hiyo ndio ile shida tunakuaga nayo. Juu ukipata kamia, naona afadhali ukimbie kwa kapombe ukunywe kadogo, ndio ukirudi uone angalau kama utapata kibarua ingine. Mi wakati nilijipata kwa hospitali, ndio nilianza kuulizia ni nini tunafanya hapa. Daktari akatuambia hata mlikuwa karibu kukufa, isipokuwa ni vile mlikimbizwa hospitali. Sasa ndio nilianza kuregret, kaangalia hiyo mambo ya pombe, vile nilifikiria sasa ni kuachana na pombe kabisa kabisa, ni kuiacha tu. Na naweza omba wale watu wanasaidianga watu kuacha pombe, ukipatana na mmoja naweza furahia sana. Je, juu saa hii kama sikunywi pombe wangekuwa nyumbani. Ya, iliniacha juu ya pombe. Sasa ni kuhangaika tu peke yangu. Tuliachana na yeye 2007. Sasa nafikiria hata watoto ni wakubwa sasa, ni watu wazima. Imenikosea kabisa. Juu sasa unaona kama saa hii peje ilikuwa inanipeleka, nilikuwa ni kufa isipokuwa ni Mungu. Mimi naishi tu peke yangu hapa tu chini Jaus. Mi kazi ni kubahatisha. Nafanyanga yote yenye naweza pata, hata ya kulima nalimanga. Nikipata ya mjengo, ukikuja na mzigo uniambie nikubebee, mi huwa nabebea wewe. Sina kazi ya msimamo. Yenye naingiaga asubuhi mpaka jioni. Nikubahatisha tu napata kajobu ya maybe 2 hours. Naenda napumzika nangojea ingine, kitu kama hiyo. Yenye watakuwa serikali itakuwa ikiashiria tuuziwe, iwe inapimwa na inapimwa kabisa. Ilikuwa the same, haikuwa tofauti na hiyo ingine. Hata sijui, siwezi ambia wewe vizuri hata vile iliniweza. Juu dakika ya mwisho ndio tu nilijipata huku. Hata sijui vile ilinipeleka. Pombe mimi nakunywaga chupa 5 hata ni kidogo. Hiyo hiyo tu. Sikuwa nimefikisha chupa 2. Hata sijui vile nilikuwa blackout. Mimi dakika mwisho ni kujipata tu hapa. Mimi sielewi hata. Juu hata siwezi kuambia wakati tulikuwa tunakunywa vile dakika ya mwisho kulienda. Hata siku shiko na blackout vile tunakunywaga pombe mpaka unaanguka. Hiyo inakuwaga kawaida juu mimi kwanza raundi ya kwanza nilienda tu kukunywa kawaida vile nimezoea. Mimi nakunywaga kadogo ya asubuhi. Tulikuwa klabu moja lakini hatukuwa tumepelekana. Sasa sisi huko huwezi jua hata mko watu wangapi. Juu yetu sio ya kwenda kuketi chini ati mnaanza kuitisha. Unapiga flash unaenda. Sasa hata yaweza kuwa hapo na nitoke bila kukuona. Ni kukunywa kwa glasi tu unaekelea kwa mdomo unameza. Unatoka.
My name is Dr. Joshua Mireri. I'm a medical officer at Nyahururu County Referral Hospital. Yes, so far yesterday we received a total of 7 patients, and due to history of alcohol intoxication, we had reports that they were at a party somewhere, a known place, and they had consumed alcohol which was laced with the toxic chemicals. And at the time of admission, most of the patients, their level of consciousness was reduced and they could not be able to comprehensively talk to us. So we did some fluid resuscitation And with thiamine supplements. And as of currently, so far we lost one of the patient due to the severity of the condition. But the rest, they're in stable conditions after fluid resuscitation and adequate medications. They're okay and they are ready for discharge. So what I would like is to sensitize the public about the issue of alcohol consumption and depression so that we can lower the rates of these issues with alcohol intoxication, because it has been ongoing at our hospital. So the society at hand needs to come in place and take part and take role about the issue of depression and also alcohol and substance abuse. So yeah, that's all I have to say. The patients are ready for discharge. They're all in stable conditions. They are aware. Right now they are aware of their environment. Their level of consciousness now it's okay. So we've managed them and they are ready for discharge. So what they need is psychosocial counseling, and then they can be released home.